Wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah qudwati al-umma Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ahli llah. Tala'at ash-shamsu biqudrati llah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wa intasharat al-ardu bi iradati llah wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'd, fayaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a. Ndugu tuliohudhuria, akina baba kwa akina mama, wazee kwa vijana, maimamu, walimu na wanafunzi wenzangu, tukiongozwa na kiongozi wetu wa kiroho Mufti wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar ibn Zubair bin Ali wa Mbwana, atala Allahu baqaahu wa kathara amthala. Babu yetu Sheikh Kigoda, jopo zima la wajumbe wa Baraza la Ulama, Halmashauri Kuu, mashekhe wa mikoa, wilaya, kata na wale wapiga debe wenzangu ambao la mahalla lahum min al-i'rabi, nimeamrishwa niseme kwa nafasi yangu, nitasema kwa mujibu walivyosema wanafunzi wenzangu. Tunaposoma Islamic history tukumbuke gogoro la Mawqi'atu Siffin. Gogoro lile sisi walimu wa madrasa, makhatibu na maimamu, hebu tusafiri nalo kwa wakati tuliokuwa nao. Hatuhitaji kuisoma historia yote, bali vurugu zilizopoteza watu wengi katika vita ile kati ya timu ya Imamu Ali na Sayyidina Muawiya, timu hizi mbili, hali kufikia mbaya sana, na ushauri ukatoka katika timu ya Imamu Muawiya kuomba tahkim, visitishwe vita, wakae kitako, wayamalize kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wafuasi wa Imamu Ali radhiyallahu anhu wa arda, baadhi walikubaliana na fikra zile, na upande wa pili ulikuwa kidogo umeelemewa, lakini baadhi hawakuunga mkono. Moja katika sababu za kutounga mkono, walisema kukubaliana na tahkim Tafsiri yake ni kuwa na mashaka kiimani kwenye ili ambalo sisi tumelishika kana kwamba hatukuwa sahihi, na hawana wanachokitaka wale, bali kwa lugha yetu ya leo wanaomba po kwa kuona wamezidiwa. Imamu Ali baada ya fikra za pande zote, yeye aliteua kukubaliana na kusitisha vita na kuingia kwenye tahkimu. Liko pote likasema, Imamu, umekosea na unatakiwa uombe radhi, ukiri makosa yako. Imamu alikataa kwa kusema nipo sahihi. Kwa busara zake Imamu Ali, kwa umakini wake Imamu Ali alikubaliana na kusitisha lile jambo. Wale waliomwambia kakosea waling'ang'ania msimamo wao, bali baadhi yao kafaruhu, walimuona kana kwamba Imamu Ali kashacha na Uislamu. Haruria, jina lingine Khawarij. Sihitaji kutoa historia hiyo kwa upana wake. Nini nakusudia? Mpasuko ule ambao ulizalisha mapote kadhaa, sababu yake ni kukosa vitu viwili: usikivu na utiifu. Wasomi wapo wengi, wafanya ibada wapo wengi, shida ni usikivu na utiifu. Walioitwa Khawarij ni kwa sababu ya kukosa usikivu na utiifu. Rasulullah Muhammadun hili aliliona katika hadithi maarufu sana, wanafunzi wenzangu tunaisoma, ya Al-Irbad ibn Sariya. Moja ya masiku Bwana Mtume Muhammad alitoa khutba nzito ambayo nyoyo za masahaba zilitetema kwa uzito wa maneno yaliyomo ndani ya khutba, lakini machozi yalitiririka mno, jambo ambalo masahaba waliona hakuna sababu ya kunyamaza. Tumuulize bwana mkubwa, mbona haya maneno ya leo yamekuwa kama vile mtu anayewaaga watu wake? Kama ni hivyo, situache bure, tupe maneno ya kutufaa katika maisha yetu, tuhusie. Rasulullah alitoa maneno matatu: usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a. Fanyeni sana ibada. Wasia wangu wa kwanza, ibada, mcheni Mungu. Lakini msibaki katika ibada, kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa sadaka tu. Sogeni mbele, usikivu na utiifu. Kwenye nyumba, usikivu na utiifu. Tusiishie kuswali peke yake. Kwenye madarasa, usikivu na utiifu. Kwenye misikiti, usikivu na utiifu. Wilaya, mikoa na taifa. Waliozungumza wanafunzi wenzangu, amani, amani, amani. Haiwezi amani ikakaa vyema kama hakuna usikivu na utiifu. Sheria imekataza kabisa kumwaga damu za watu. Sheria imekataza kuvunjia heshima watu. Haya yatapatikana tukiwa wasikivu, watiifu. Tumefika wakati nchi moja na mamufti mpaka 10. Kila mmoja na mufti wake anaye mfukoni. Huku ni kukosa usikivu na utiifu. Kama wale waliitwa makhawarij kwa sababu ya kumwacha kiongozi, Kwa nini huku uchochoroni tukose makhawariji? Bila shaka tunao makhawariji bandia. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kutofautiana mitazamo kwenye dini, kwenye siasa kusipelekee kuvunjia heshima viongozi. Mtume Muhammad aliwaambia fanyeni sana ibada, lakini usikivu, utiifu. Tamu zaidi maneno ya mbele, wa in ta'ammara alaikum abidun, wa fi riwaya abidun habashiyun. Ibara hii ukiisoma vizuri kwa akili iliyoshiba, wa in ta'ammara alaikum haizungumzii dini. Ukisoma vizuri ibara hii, hata kama ukisoma mitazamo ya Imamu Ali, mitazamo ya Imamu Abubakar Siddiq, Abedu hawezi kuwa khalifa. Hatuhitaji kwenda huko katika tarikhi al-Islam. Wa in ta'ammara alaikum, katika maisha yenu, hata kama alishika nafasi ya utawala kuwaongoza ninyi, mtu duni kama vile mtumwa. In ta'ammara alaikum abidun, ni tanwinu tahqir. Hata kama mtu duni kama vile mtumwa, lakini bado pamoja na ibada zenu shikeni usikivu na utiifu. Waislamu, nikae chini. Maneno haya Rasulullah alikuwa anakusudia ni fedhea kubwa. Watu wanaoitwa Waislamu, wao ndio asili ya amani, basi wao waonekane ndio wanavunja utiifu na usikivu. Serikali inasema twende kulia, sisi kushoto. Tunaufedhehesha Uislamu, sisi ndio wenye amani na utiifu. Mufti anasema tukae kitako, sisi akae mtu chini, kila mmoja wima. Wa in ta'ammara alaikum abidun habashiyun. Na kuombeni tuwe wajumbe, tuwe makini, tulinde heshima ya viongozi wetu wa dini kwa kuwa wasikivu na watiifu. Kuswali tu, kufunga tu, kupendeza kwa mavazi, kama si wasikivu, si watiifu, hakuna faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.